Dr. Suleiman Matthew Ikomba ambaye ametunukiwa udaktari.
Katika muda wa safari yangu ya uongozi kama mwalimu mkuu, Mungu alinisaidia kufanya kazi ambayo hata nikifikiri wakati mwingine nikirudi nyuma kuangalia ilikuwaje nikafanya yale, ninashindwa hata kuelewa ni nini kilitokea. Maana ilifika mahala watoto nikitaka kuandaa kwenda kumaliza darasa la saba kuingia sekondari, ninawaweka kempu kwa siku 40 wakiishi na mimi nikiwatunza, wakila chakula free of charge, kwa maana ya kutoka kwenye familia zao. Ninatafuta chakula huku na huku kuhakikisha kwamba lazima wakae siku 40 kabla ya kufanya mtihani wao wa darasa la saba. Nimefanya hivyo katika maeneo yote na hata Temeke wanafahamu kazi hiyo. Nimekuwa nikichukua watoto wanaotoka katika familia duni, watoto wawili ambao wanaonekana wanauelewa wa kutosha kwenye shule za halmashauri ya manispaa ya Temeke kila inapofika siku 40 kabla ya mtihani wa darasa la saba. Na nimefanya hivyo katika kipindi cha miaka isiyopungua 10, na nimeyaona mafanikio makubwa sana ambayo watoto wale wameweza kufanikiwa na wakachaguliwa wengi kwenda sekondari, na nikatafuta jitihada za kuhakikisha kwamba lazima niwasaidie. Lakini nimefanya kazi na wamama wajane kwa muda wa kutosha sana, na hata nikapanda eka kubwa la miti, wakaendelea kushughulika pamoja na wao, nikitafuta maendeleo ya kufuma vitu mbalimbali kwa ajili ya kuinua uchumi wao katika kipindi chote cha maisha yangu ambayo nilikuwa nikikaa pamoja nao. Lakini katika eneo la chama cha walimu, nimekuwa mwenyekiti wa chama cha walimu manispaa ya Temeke kwa kipindi cha miaka mitano mitano kwa awamu tatu. Nikachaguliwa pia kuwa mwakilishi wa wenyeviti wa mkoa wa Dar es Salaam, kuwa mwakilishi wao kwenye Baraza la Taifa la Chama cha Walimu Tanzania kwa kipindi cha miaka 5, na nikachaguliwa baada ya hapo kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa katika kipindi pia cha miaka 5. Huwa anapatikana ni mtu mmoja tu katika mkoa mzima. Kwa Dar es Salaam waliniamini kwanza, walinipa kuwa mwakilishi wa wenyeviti wa wilaya nikiwa mwenyekiti wa Temeke, lakini pia wakanipa nafasi ya kuwa mmoja katika baraza kamati ya utendaji ya taifa. Na si tu hivyo, mwaka 2023 nikachaguliwa kuwa makamu wa rais wa Chama cha Walimu Tanzania, na sasa ni tarehe 9 kuelekea tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 nimechaguliwa kuwa rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Udaktari huu ninaoupata wa moja unaonyesha kwamba ahadi za Mungu katika maandiko ni za milele, zinaendelea kuishi, lakini zinanifundisha kwamba utumishi wetu ukikubalika katika jamii, jamii inakutambua hata kama huna chochote kwa maana ya fedha. Maisha yetu tunayoweza kuishi katika jamii yanaweza yakatambuliwa. Katika kipindi chote hicho na michakato yote ya kuchaguliwa, sikuwahi kufanya vinginevyo zaidi ya kumwambia Mungu, naomba unisaidie katika hatua hii, na Mungu alinisaidia hata nimefika hapa nilipofika. Lakini heshima hii ninapoipata inaniambia nini? Kwangu inanipa chachu ya kuendelea kutumika na jamii ya Watanzania kwa nguvu na ari ya juu kabisa. Na kwa sababu hiyo inaniondoa, heshima hii inaniondoa katika aina nyingine yoyote ya ujinga ujinga. Naweza kuwa na ujinga fulani, lakini hii inanifanya sasa wewe ni daktari, unakuwa jicho kubwa la watu wakikuona wewe. Kwa hiyo nimewekewa mipaka hapa, ndicho nachotaka kuamini. Na kwa mipaka hiyo, maana yake lazima niwe na nguvu ya kuweza kuwasaidia wengine kufikia kila aina ya uzuri wanaoutamani, kama ni wa maendeleo, kama ni wa kutatua migogoro, kama ni wa kupoza mioyo ya watu iliyoumia, niwe sababu ya kuwa faida kwao. Na kwa chama cha walimu sasa, Maana yake ninakwenda kuunganisha walimu. Nimepewa mzigo wa kuhakikisha kwamba lazima nisaidie taifa langu nikiunganisha walimu katika mafanikio yao na katika haja na maslahi mbalimbali ambayo wangetamani kuyapata kwa hekima inayoweza kutusaidia ili tuweze kufanikiwa. Namshukuru Mungu katika jambo hili. Mungu awabariki.